إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة. معاشر المؤمنين، قد جاء عن سلمان رضي الله عنه قال، imekuja kutoka kwa Salman hadithi ya kwamba yeye amesema, khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitukhutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi akhiri yawmin min Sha'bana, katika mwisho wa siku ya Sha'ban. Faqal, Mtume alayhi salatu wassalamu akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, qad adhallakum shahrun adhimun mubarakun, kwa hakika umewafikia nyinyi na kuwafunika nyinyi mwezi mtukufu ulio na baraka. Wajaa min hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na imekuja kutoka kwa Ibn Mas'ud hadithi ya kwamba amesema, Allah waradhi naye, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, ya kwamba yeye amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha halla Ramadhan, pindi inapofika Ramadhan, habbat rihun min tahti al-arsh, huvuma upepo chini ya arsh ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasafaqat waraqul janna, hupigana makofi majani ya peponi, manake hugongana yale majani ya miti ya peponi. Fayanzuru alhuru al'ain ila dhalika, wanatazama kunako jambo hilo wale wanawake wenye macho mapana meupe wa peponi katika jambo hilo. Fayaqulna ay rabbi, wanasema ewe Mola wetu mlezi, ij'al lana min ibadika fi hadha ash-shahr azwajan, tujalie sisi katika waja wako wa mwezi huu wa Ramadhan waume ambao watakithirisha ibada na kuufunga pia mwezi huu wa Ramadhan. Taqarru a'yunuhum bina, yatatulizana macho yao kwetu sisi. Wataqarru a'yununa bihim, na yatatulizana macho yetu kwa wao.
Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fama min abdin sama Ramadhana, hakuna mja yoyote ambaye atakaifunga Ramadhan illa zawajahu Allahu min alhuri al'ain, isipokuwa Allah atamuozesha mtu huyo katika wale wanawake wenye macho mapana meupe ya peponi. Mimma na'ata Allah, katika wale ambao Allah amewasifu katika kitabu chake, hurun maqsuratun fil khiyam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, likulli imra'atin minhunna, kila mwanamke katika hao alhurul ain 70,000 wasifin, ana watu 70,000 au ana wafanyakazi 70,000 wa kiume, wa 70,000 wasifatin, na ana wafanyakazi wa kike 70,000, lihajatiha, kwa ajili ya haja zake. Wa likulli imra'atin minhunna launun min at-tin, na kila mwanamke katika hao ana aina ya manukato. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hadha likulli yawmin samahu min ramadhana, malipo haya na jaza hii ni kwa kila siku moja ambayo mja atafunga Ramadhan, siwa ma amilahu min alhasanati, ukiachana mbali yale ambayo ameyafanya katika mambo yaliyokuwa mema katika mwezi wa Ramadhan. Ndugu zangu katika iman, Ramadhan ni mwezi wa kukithirisha ibada, na haya ambayo yanazungumzwa katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna mwenye kuthibitikiwa nayo isipokuwa yule mwingi wa ibada, mwingi wa kheri, mwingi wa uchamungu, mwenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika michana ya Ramadhan na miusiku ya Ramadhan. Kadhalika katika yale ambayo yanahitajika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, aljud wa qira'atul Qur'an wa kathratul khair, manake ni ukarimu, mtu akithirishe sadaqa, na kwa wale ahlu al-amwal az-zakawiyya, watu wenye mali ya kustahiki kutoa zaka, wakithirishe kutoa zaka katika mali zao. Kadhalika kukithirisha kila aina ya taa na ibada na kila aina ya khairi, kukithirisha tauba na mfano wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam, imekuja hadithi kutoka kwa al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim, hadithi amepokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, ni mkarimu mno wa watu. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa ni mkarimu mno pindi anapokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hina yalqahu Jibrail, pindi anapokutana na yeye malak Jibrail, fayudarisuhu alquran, akimsikiliza Quran. Wa kana Jibrail yalqahu kulla layla, na ilikuwa Jibrail akikutana na mtume kila usiku. Kwa ishara hii Quran ilikuwa inasomwa kwa wingi zaidi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam upande wa usiku, na hivyo ndivyo ambavyo walivyofahamu wema waliotangulia. Qala min shahri ramadhana fayudarisuhu alquran, katika mwezi wa Ramadhan akimfundisha au akimsikiliza Quran. Kadhalika imekuja hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ilikuwa ahadi baina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na baina Jibrail, makutano yao ni wakati wa kila usiku wa Ramadhan. Fayudarisuhu alquran, akimsikiliza Quran. Kana salaf yaqbiluna ala tilawati alquran fi Ramadhan, walikuwa wema waliotangulia wakiukabili mwezi wa Ramadhan kwa kukithirisha kusoma Quran.
Mpaka Ibnu Abdil Hakam anasema kana Malikun, alikuwa Imam Malik, idha dakhala Ramadhan yafirru min qiraati alhadith. Alikuwa Imam Malik unapoingia mwezi wa Ramadhan anaacha kuwasomesha watu hadithi, wa mujalasati ahli alilmi, na kukaa na wale watu wanaotafuta ilmu, wa yuqbilu ala tilawati alqur'ani min almushaf, na anaikabili Ramadhan kusoma Qur'an kutoka katika msahafu. Manake anafungua msahafu, pamoja ya kuwa imamu alikuwa ni hafidh, anakithirisha kusoma nukta aya kwa aya Qur'ani kutoka katika msahafu. Kadhalika Abdul Razzaq anaelezea kutoka kwa al-Imam Ath-Thawri, anasema idha dakhala Ramadhana taraka jamia al-ibadat, inapoingia Ramadhan al-Imam Ath-Thawri anaacha ibada zote, manake nyingi katika ibada anaacha. Wa aqbala ala tilawati al-Qur'an, na anaelekea katika kuikithirisha kusoma Qur'an. Qala Ka'b, amesema Ka'b ibn Malik, yunadi yawm al-qiyamati munadin, yawm al-qiyamati munadin, ataita muhitaji siku ya kiyama. Inna kulla harithin yu'ta biharthihi wa yuzad, hakika kila yule mwenye shamba, manake kila mwenye matendo ya kheri atapewa katika kheri zake na atazidishiwa ujira katika hizo kheri zake. Ghaira ahli alquran, isipokuwa watu wa Qur'an, wasiyam, na wale wenye kukithirisha kufunga. Fayu'tawna ujurahum bighairi hisabin, watapewa ujira wao pasi na hesabu yoyote. Kadhalika katika faida za kusoma Qur'an na kukithirisha Qur'an katika kila miezi na hususa katika mwezi wa Ramadhan, wanasema baadhi ya wema waliotangulia, idha ihtudira almu'minu, anapofikiwa na umauti mu'min, yuqalu lilmalak, husema kuambiwa malaika, shumma ra'sa, nusa na kitazame kichwa chake. Qal, yule malaika husema, ajidu fi ra'sihi alquran, na kutia katika kichwa chake Qur'an. Fayuqalu shumma qalbah, panasema kuambiwa malaika huyo mnuse na tazama katika moyo wake. Anasema malaika, ajidu fi qalbihi siyam, nakuta katika moyo wake funga. Fayuqalu shumma qadamaihi, panasemwa nusa na tazama katika nyayo zake mbili. Fayaqul, anasema yule malaika, ajidu fi qadamaihi alqiyama, na kutia katika nyayo mbili kisimamo cha swala. Fayuqal, hapo panasemwa hafidha nafsahu hafidhahu Allah, ameihifadhi nafsi yake na yeye pia Allah amuhifadhi. Manake pia Allah amemuhifadhi mja huyu kwa sababu ya kumuhifadhi Allah katika marhala ya dunia. Kadhalika amepokea Imam Ahmad kutokana na hadithi ya Ubada bin Samit, hadithi iliyokuwa refu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal qur'ana yati sahibahu fil qabr, hakika Qur'an inamjilia yule mwenye kuisoma Qur'an katika kaburi lake. Fayaqulu la, inamwambia kumwambia yule msomaji wa Qur'an, ana alladhi kuntu ushiru laylatak, mimi ni yule ambaye nilikuwa nikiukeshesa, manake nikikuweka macho katika usiku wako. Wa udhmi'u naharak, na nikikuweka na kiu katika mchana wako. Wa awamanatu bika shahawatik, na nikakuzuia wewe na matamanio yako. Wa sam'aka wa basarak, na nikazuia macho yako kadhalika na usikivu wako yasisikie haram, wala macho yako yasione haram. Fasatajiduni min al-akhillai khalila sidqi, hakika utanikuta ni katika vipenzi baada ya kufufuliwa wewe, kipenzi cha ndani aliyekuwa mkweli katika upenzi wake. Kadhalika mja anapofufuliwa, Imam Ahmad amepokea hadithi kutoka kwa Buraida, ambao hadithi ni marfu, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Innal qur'ana, hakika ya Qur'an, yalqa sahibahu yawm alqiyama, itakutana na mtu wake mwenye kuisoma duniani siku ya Kiyama. Hina yanshaqu anhu qabruh, pindi pale kaburi lake linapopasuliwa tu. Karrajuli ashahibi, kama vile mtu aliyebadilika rangi. Na wanachuoni wanaifasiri hii kwamba vile mtu aliyebadilika rangi, kwa sababu mtu akikithirisha kusoma Qur'an huchoka, na inakuja katika hali hii Qur'an ili ujira wake ukithiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an itamwambia yule mtu, hal taarifuni, je, unanifahamu mimi? Kisha itasema kumwambia yule mtu, ana sahibuka alladhi adma'tuka fil hawajir, mimi ni yule sahibu wako ambaye nilikupa kiu katika joto kali, wa ashartu lailak, na nikaukeshesa, manake nikakuweka yani macho wazi katika uso, yani katika usiku wako, manake ukawa macho katika usiku wako kwa ajili ya kukithirisha kunisoma mimi. Kisha ataambiwa huyu mtu, iqra, soma mbele ya Allah, was'ad fi daraji aljanna, na panda juu katika daraja za pepo, wa ghurafiha, na katika vyumba vyake ambavyo vyumba hivi ni katika neema za peponi. Fahuwa fi suudin ma dama yaqra'u hadhan au tartilan, mtu huyo anakuwa yupo katika kupanda juu daraja katika pepo yake muda wa kuwa anasoma kwa haraka au kwa taratibu. Kadhalika katika mawqif ya kiyama, Qur'an itakuja hali ya kuwa ni kivuli kinamulika au kinamzuilia yule sahibu wake, hali ya kuwa ni kipindi cha joto kali na jua kali ambalo limekurubishwa katika shingo na vichwa vya wanadamu. Kwa hiyo Qur'an Allah ataileta hali ya kuwa ni kivuli kwa yule anayekisoma. Kadhalika katika hadithi imekuja italetwa kwa mtu Qur'an mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa hisab, anahesabiwa Qur'an, fala tazalu taqdhifu lahu bilhujaj, haitakuwa inamtupia yeye hoja za kumtetea. Ya Rabbi hamaltahu iyaya, umembebesha huyu mimi Qur'an katika kifua chake. Fa khairu hamilin, huyu ni mbora katika wale ambao walinichukua mimi na kunibeba. Haitakuwa inamtetea mpaka anakuwa anapandishwa mbele ya Allah darja kwa darja, mpaka anaingizwa peponi, mpaka anavishwa taji yeye pamoja na wazazi wake ambao hawakuwahi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika faida za kusoma Qur'an katika mwezi wa Ramadhan na katika miezi mingine, lakini hususa katika mwezi wa Ramadhan kukithirisha kusoma Qur'an kwa kuihitimisha kila usiku na kwa njia ya uvivu, basi ni baada ya siku tatu kwa wale ambao ni ashabul Qur'an, ahlul Qur'an, ahlullah, ambao ni watu wa Qur'an, watu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah innahu alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, katika mambo ambayo yanahitajika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, aljud walkaram, ni kukithirisha ukarimu na kutoa sana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja riwaya kutoka kwa Imamu Tirmidhi, hadithi kutoka kwa Anas radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, afdalu sadaqa, bora ya sadaqa, sadaqatu Ramadhana, ni sadaqa ya mwezi wa Ramadhani. Manake watu wakithirishe kutoa kwa ajili ya Allah kwa wale maskini, mafakiri, wenye kuhitajia, wajane ambao hawana pa kupata, hawana wale ambao wanawasimamia katika ujane wao, wakithirishe kupewa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Layth As-Samarqandi, amesema Abu Layth As-Samarqandi katika kitabu chake Tanbihul Ghafilin, alayka bis-sadaqati, ni lazimiana na kutoa sadaqa. Wewe Muislam kithirisha kutoa sadaqa, bima qalla au kathur, kwa yale yaliyokuwa machache uliyokuwa nayo na yale yaliyokuwa mengi katika vipato ulivyokuwa navyo.
Fa inna fi sadaqa, hakika katika kutoa sadaqa, ashru khisalin mahmuda, kuna mambo 10 yenye kusifiwa kwa uzuri. Khamsun fi dunya wa khamsun fi akhirah, matano yanapatikana duniani na matano yanapatikana akhira. Akayataja kisha akasema, walau lam takun fi sadaqati fadilatun, lau kusingekuwa katika kutoa sadaqa fadila yoyote, siwa duai almasakina lak, isipokuwa dua ya maskini. Ukimpa sadaqa anakuombea wewe kwa ajili ya Allah, akukunjulia riziki, kadhalika akupe salama na afya, akusamehe madhambi na mengineo. Lakana ala alaqili an yarghaba fi sadaqa, ingekuwa ni wajibu na ni inatakikana zaidi kwa yule mwenye akili mwerevu apupie katika kutoa sadaqa, hususan anapokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kutoa sadaqa mtu anahitajika ayakusudie yale ambayo anayatenda katika kheri yawe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nasema hivi? Abu Laith As-Samarqandi anasema, wadhukira fil khabar, imetajwa katika habari, anna imra'atan ja'at ila Hassan ibn Sinan, kwamba mwanamke mmoja alikuja kwa Hassan ibn Sinan, saila tasaluhu, hali ya kuwa yeye ni muombaji anamuomba. Fanadhara ilaiha nadhratan shadidatan, Hassan akamtazama yule mwanamke mtazamo uliokuwa mkubwa, akamchunguza yule mwanamke. Fa idha hiya imra'atun jamila, tahamaki yule ni mwanamke mzuri. Akawa na kijana yupo karibu, akamwambia, ya ghulam a'tiha 400 dirhaman, ewe kijana mpatie huyo mwanamke dirham 400. Akaambiwa, ya Abdullah, ewe Abdullah, saila tasalu dirhaman, huyu muombaji wa kike anakuomba dirham moja. Akasema a'tiha 400 dirhaman, mpatie dirham 400. Alipoondoka yule mwanamke akawaambia wale watu wake, lamma nadhartu ila jamaliha, wakati nilipouona uzuri wake yule mwanamke, khashitu an ta'sura, nikaogopea maisha yakawa ni mazito kwake yeye, fataqa'a fil ma'siya, akaja akatumbukia katika maasi. Na maasi hapa ni uzinifu, kama baadhi ya watu wanavyojighaflisha na kujidanganya katika nafsi zao, bali kuwaghuri baadhi ya wanawake waombaji. Mtu akiomba anampa kwa njia ya kumdanganya kwenda kumharibu na kumzini. Kwa hiyo tazameni fiqh ya maulama, anasema khashitu an ta'sura fataqa'a fil ma'siya, nimeogopea mimi maisha kuja kuwa ni mazito kwake yeye, akaja akatuka na kutumbukia katika maasi. Fa ahbabtu an ughniyaha, nikapendelea nimtajirishe. Fa asa an yarghaba fiha ahadun fayatazawajaha, huenda mmoja katika watu akapenda kwake yeye juu ya ule utajiri niliyomtajirisha yule mwanamke na uzuri aliyokuwa nao, fayatazawajaha, akamuoa. Hii ni fiqh na idrak ambayo walikuwa nayo maulama, kama tunavyofahamu miji na vijiji katika hali tulizokuwa nazo, wengi katika watu wanahitajia kupewa, hususa katika mwezi wa Ramadhani. Yawezekana mtu katika mwezi wa Ramadhani hapati isipokuwa daku tu, au hapati isipokuwa futari tu. Wengi ni wenye kuhitajia katika miji yetu. Basi ni juu ya macho ya watu kuwatazama hawa ambao ni wenye kuhitajia katika mahitaji yao, vyakula, kadhalika mavazi, pia vile vile pesa na mfano wake. Aljudu fi Ramadhan takthuru fihi alujur, yani kutoa katika mwezi wa Ramadhani ukarimu wako unakithiri ndani yake ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alu Allah athabata wat-tawfiqa wal-istiqamata fi dinihi hatta al-mamat. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.